Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Ni kwamba nataka tuzungumzie kuhusiana na video ambayo imetoka siku moja iliyopita. Nazungumzia video ambayo ameitoa Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la I Made It, moja kati ya track ambazo tulikuwa tunazisubiri tokea mwaka jana. Yeah, ni moja kati ya ngoma ambazo tulikuwa tunazisubiria tokea mwaka jana itoke, lakini at the end of the day ni kwamba Konde akaamua kuitoa mwaka huu hapa Februari hii, na hii ngoma kiukweli imepokelewa vizuri. Naweza kusema hivyo kwamba ngoma imepokelewa vizuri kabisa na tumepita katika hii video. Nataka tuzungumze baadhi ya features ambazo tumeziona katika hii video ya I Made It ambayo mpaka sasa hivi iko on trending namba 3 huko YouTube na tayari imeshafikisha views zaidi ya 390,000, yani almost 400,000, na ikiwa ina masaa ikiwa tayari ina siku moja na iko on trending namba 3 kama nilivyosema hapo awali. Trending namba 1 ni video ya Nandy ambayo ni video inayokwenda kwa jina la Da, ngoma ambayo amefanya remix na Alikiba, na trending namba 2 ni nyimbo ya Mapozi, ngoma ya Diamond Platnumz ambayo na yenyewe nayo pia ameitoa Diamond siku nyingi tu kama almost zaidi ya wiki sasa hivi. So ngoma ya Harmonize ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonyesha kabisa kwamba inakuja vizuri kwa sababu kama iko trending namba 3 sasa hivi ikiwa imetoka jana tu, which means kwamba ina possibility ya kuendelea kufanya poa na maybe inaweza ika reach namba 1, tofauti na vile ambavyo ngoma ya Diamond Platnumz ya Mapozi ilivyoshindwa kufika namba 1 on trending kutokana na kwamba track ya Nandy iko pale. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hii video sifa yake kwanza kabisa, budget ambayo imetumika kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy mwenyewe amefunguka kwamba budget ambayo ametumia katika kushuti hii video bwana, ametumia zaidi ya milioni 135 za Kitanzania. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekuja kunotice kuhusiana na ngoma hii ni kwamba hii track ya I Made It bwana, ukiachana tu na budget kuwa kubwa hivyo, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Ni kutokana na kwamba hii ngoma bwana imeshutiwa katika nchi tatu tofauti. Kwanza kabisa kwa sababu unaona kabisa collaboration yenyewe ni international collaboration, imefanyika kati ya Bobby Shmurda ambaye ni rapper kutoka Marekani. So of course video hii imeshutiwa Marekani, lakini pia vile vile imeshutiwa Kenya ambapo ni collab imefanywa pia vile vile humu ndani katika hii track yupo pia mtu mzima anakwenda kwa jina la Bien Soul, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Bien bwana ni msanii kutoka Kenya. So obviously hii video pia vile vile imeshutiwa Kenya, na hata hapo mwishoni nadhani nitakutajia baadhi ya location ambazo tumezinotice kwamba ni za kutoka nchini Kenya. Ukiachana hilo ni kwamba of course kutokana na gharama za traveling fees na zile hotel acquisition na vitu vingine kama hivyo, ndio ukijumlisha gharama hizo zote, basi at the end of the day unakutana na hiyo budget ya milioni 135 kwa mujibu wake Harmonize Konde Boy. Mtu ambaye amesimamia katika swala zima la direction, mambo ya director wa hii video si mwingine bali ni Ivan. Director Ivan ndio aliyesimamia hii show, na tunafahamu kabisa kwamba Director Ivan ni moja kati ya best director hapa Tanzania kwa upande wa story katika hizi music video. Yaani unaangalia video ya dakika 3, lakini Director Ivan ana uwezo wa kutengenezea story ukawa imekupa kama movie hivi ukaelewa ile nyimbo inamaanisha nini. So ngoma inakwenda kwa jina la I Made It, yani kama vile nimefanikiwa kwa Kiswahili fasaha kabisa. Ukisikia I Made It maana yake nimefanikiwa. Ushaelewa eh? So scene ya kwanza kabisa inaonyesha result. Nikisema result nazungumzia kwamba end result, yani yale mafanikio ya mwisho kabisa kwamba huyu kijana amekuwa drafted huko NBA Marekani katika ligi zile za kikapu, ligi ya taifa, National League ya kikapu huko Marekani NBA. Kijana amekuwa drafted, yani amepata nafasi ya kwenda kucheza katika ligi ya kikapu, na tunafahamu kabisa kwamba mtu ukienda kucheza NBA ushatoboa, kwa sababu wale jamaa wanapokea mshahara mkubwa na maisha yanakuwa mazuri hapo hapo. So huyu kijana sasa, kwa walivyoanza wameonyesha mzungu akiwa anamtaja kwamba kijana amepata nafasi ya kuwa drafted NBA. Ndo yule kijana tunamuona pale anakuja akiwa amevaa suti, kofia na basketball anaweka pale and then anapokea kama tunzo na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapa ni kwamba story ndo inaanza kuelezewa kwamba okay, nini ambacho kilitokea behind the scene kabla ya haya yote kufikia hapa, ambapo tunaanza kuona na zile shoti za Harmonize akiwa anasogea akiwa anavuta masigara manani yale masigara na vitu vingine kama hivyo. Na pia tunaanza kuona maisha ya huyu kijana akiwa sasa yuko Yuko mtaani. Kwa hiyo pale mwishoni mwanzoni kabisa pale tumeonyeshwa kwamba ameshatoboa, lakini behind the scene, yani nyuma ya ile ya mafanikio yake ndo anaonyesha jinsi haso zilivyokuwa mpaka pale alipofikia. So hivi ndivyo ambavyo director Ivan alivyoamua kuiportray hii video, na tunaanza kuona pale Director Ivan amekuja na hii tabia ya kizamani kidogo, lakini ni kitu kizuri ya kuandika mtu ambaye amefanya kazi, director, jina na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hapa kuna sema hapa wakati Harmonize ameinama katika hii shoti za mwanzoni kabisa hapa mnamo sekunde 24, ni kwamba hapa director Ivan ameamua kuandika pale kwamba Harmonize featuring Bobby Shmurda and BN, alafu akaandika pale chini wimbo unakwenda kwa jina la I Made It, alafu director ni Ivan Created. Umeelewa? Kwa hivyo ndivyo ambavyo hii track ilivyoanza. Na haya mazingira bwana, of course kama unavyoelewa bwana, hii hapa ni Bongo. Umeona bwana. So kijana alikuwa na ndoto za kudunda kikapu, story ambavyo inamuonyesha hapa kijana anachezea mpira wa kikapu, and then baadaye tunamuona anajichanganya kidogo bwana, anaingia katika mambo ya makundi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo story ambavyo ilivyokuwa inaelezea huko mwanzoni. Kwa hiyo shule ilimshinda na vitu vingine kama hivyo, akaamua kuingia mtaani. So shule ilimshinda kwa sababu kuna sehemu hapo anaonyesha kwamba kijana alikuwa anapata manyulinyuli, yani makosa mwanzo mwisho zero. Umeona bwana. Alafu kuna shot ambazo Ivan anaziingiza humu za Harmonize akiwa yuko mtaani anakula na washikaji nini. Shot ni kali sana, na hii video bwana imeshutiwa kwa kiasi kikubwa imeshutiwa usiku na picha iko angavu, lakini pia kitu ambacho alichokuwa anakiimba Harmonize kilikuwa vile vile kinaonekana kama pale alivyosema kwamba I remember when I used to sleep on the floor. Ni kweli kabisa, wanaonyesha scene ambayo ikimuonyesha kijana akiwa yuko amelala chini kwenye mkeka na mama yake na dada yake na TV pale ya chogo, redio, jiko, moumo, dumu, yani maisha fulani hivi ya msoto ambayo huyu kijana ameyapitia kabla ya kufanikiwa. Umeona, na anaonekana kabisa kwamba alikuwa mpweke, ana stress na nini na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kuna drone shot humu ndani, yani zile shot za juu zile za drone ziko zinaonekana vizuri sana. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna ile issue ya mistari ambayo Harmonize anaimba. Yani humu in short ni kwamba director Ivan amejitahidi ku represent vitu kama vitatu at the same time. Yani anaonyesha story ya yule kijana, anaonyesha story za mafanikio ambayo Harmonize anayaimba, kama vile anavyosema kwamba now everybody trying to call me bro. Ni kweli kabisa kijana anapita na range, alafu hao washikaji wanasogea kumuita bro na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So yeah, of course. So drone shot zilizofanyika humu ni kali, lakini pia vile vile wanaonyesha pia kijana kwamba akaamua kwenye mambo ya utekaji, akaingia katika mambo ya utekaji, makundi, kupiga watu risasi na vitu vingine kama hivyo. And then baada ya hapo sasa kuna ile shot ambayo inaonyesha Konde akiwa yuko Marekani na Bobby Shmurda bwana na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya lile tukio la huyu kijana kuona kwamba maisha magumu, analala chini na wazazi wake, shuleni anafeli, akaamua kuingia kwenye matukio ya mtaani. Ni kwamba alikuja akapata ajali mbaya sana ya gari na wale washikaji zake wote walifariki, and then yeye ndo akaamua sasa arudi kwenye njia kuu au kwenye njia yenye mwanga ya akaanza sasa mambo ya kujihusisha na mambo ya basketball. At the end of the day ndo hivyo akaja kutoboa. Ndo maana story ya hii nyimbo inaitwa I Made It. So tukizungumzia muonekano ni kwamba humu ndani bwana kuna shot ambazo zinaonyesha gari ikiwa inalipuka, vitu ambavyo tunavikubali, yani ubunifu wa hali ya juu, na kuna kitu ambacho kina indicate kwamba huyu kijana akaamua kuacha mambo yale ya mtaani alipoamua kuchukua bunduki na kuitupa. So hizi ni shoti za Dar es Salaam, Tanzania. Umeona hizi shoti za huyu kijana akiwa anatupa bunduki nini hivi washikaji, hizi ni za Tanzania. Lakini hii shoti ya kwenye gorofa hapa akiwa yuko na Bobby Shmurda, hii sasa hii imeshutiwa New York, Marekani. So kijana akaamua kwenda kujihusisha na mambo ya basket, akaona kwamba ana talent kumbe ya kucheza kikapu, and then hapo sasa ndio tunaona shot ya ile scene au verse ya Bobby Shmurda inaingia akiwa anazungumzia kwamba mwanamke amemwacha na nini na vitu vingine kama hivyo. So kuna baadhi ya shot hapa za Marekani za Kinyamwezi kweli kweli, na ni kitu ambacho kina muonekano mzuri sana, lakini at the same time pia Ivan akawa anazidi kuonyesha jinsi gani huyu kijana alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kucheza kikapu baada ya kuachana na mambo ya mtaani na pia vile vile kuachana na mambo ya masomo baada ya kuona kwamba masomo yamemshinda. Watu walikuwa wanajitahidi sana kumkatisha tamaa, lakini still akaja kuwa successful. So shot za drone shot humu ziko nyingi sana na picha iko very smooth. Kwa hiyo director Ivan humu amefanya kazi nzuri sana kwenye upande wa muonekano, lakini pia vile vile ukiachana muonekano tu wa video, lakini pia vile vile ni kwamba ameonyesha Uwezo mkubwa pia kwenye swala zima la kuonyesha story ya huyu kijana akiwa amefanikiwa, akiwa anafanyiwa mahojiano na waandishi wa habari kwamba ameshapata nafasi ya kwenda kucheza ligi NBA huko ya kikapu na vitu vingine kama hivyo. So kuna shoti nyingine hapa za nyongeza za wadada hapa wakiwa wanacheza. Ni ubunifu tu hapa na pale, lakini moja kati ya shoti ambazo mimi nimezipenda sana na hii hapa shoti ya Kenya. Hii shoti ambayo Bien Soul amesimama juu ya gorofa. Hii sasa ni shoti ya Kenya. Nimekuonyesha kwamba kulikuwa kuna shoti za Tanzania, kulikuwa kuna shoti za Marekani na pia vile vile kuna shoti ya Kenya ambayo inamuonyesha Bien Soul akiwa amesimama juu ya gorofa na Harmonize wakiwa wanaimba. So hivyo ndivyo mchakato wa hii video yote jinsi ambavyo ulivyo, na kwa mujibu wa gharama unaambiwa kwamba ni zaidi ya milioni 135 imemtoka Konde Boy. Je, kwa hii video una kipi cha kuzungumza? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.